Garsen bultiin nagaa, nageenyi badhaadha, yooyyaa, amale yooyyaa, Bokaa ko baaktanii, horiin bokaa iraafee, ijoolleen urguftuu. Allah, mi naona mnaelewa lugha. Assalamu alaikum jameni, asanteni sana.
Yooyyaa! Bokaa ko baaktanii, horiin bokaa iraafee. Basi mabango chini sasa, hii mabango tuweke chini, tuweke chini, tuweke chini, tuweke chini. Tafadhali tuweke chini kidogo. Kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mimi tena nawashukuru zaidi kwa sababu tulikuja hapa tukauliza kura yenu mkatupatia. Watu wa Moyale na Marsabit, mimi nataka niseme asante sana. Narudia, na mimi nataka niwashukuru sana. Wakati tulianza safari ya kutengeneza hii serikali yetu ya sasa, nyinyi watu wa Moyale mulisimama na sisi, na watu wa Marsabit mkasimama na sisi, ndio tukaunda serikali ya Kenya. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nasimama hapa mbele yenu leo, jameni, watu wa Marsabit, nikiwashukuru, niwaambie, tulikubaliana wakati tuliunda hii serikali, tukasema itakuwa ni serikali ya kusema na kutenda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo, mnajua hii barabara yenu hii ilikuwa imefikishwa na mzee Kibaki kule Merille kule nyuma, kule Isiolo. Ni kweli ama si kweli? Tumesukuma mpaka imefika hapa Moyale. Ni kweli ama si kweli? Tumesukuma mpaka imefika hata Sololo. Ni kweli ama si kweli? Na tumepanga hii barabara yenu ya kutoka hapa mpaka ifike kule, itoke Oda iende mpaka Bute. Hiyo barabara vile vile tunataka tujenge, tuweke lami. Ni kweli ama si kweli? Barabara ile ingine ya kutoka Ngurunit na ile, hiyo barabara vile vile tumejenga, hata hiyo ya Ngurunit tumeweka lami. Ni kweli ama si kweli? Tukasema wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima tupange mambo ya maendeleo ya hapa Marsabit. Na ndio sababu hiyo 2013 hamukukuwa na college yoyote ya teknolojia. College haikukuweko hapa, lakini saa hizi tumejenga college ya teknolojia ya hapa Moyale. Tumemaliza ile ya kule Laifo Training College ile.